Assalamu alaikum, hello everyone, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kuoka ama kutengeneza mkate wa slesi ambao unaweza kula kama ulivyo, unaweza kutengenezea sandwich, unaweza kupika pizza bread. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please gusa neno subscribe na uguse kengele itakayotokezea mbele yake. Tutahitaji unga wa ngano vikombe 3 ama gramu 360, maziwa ya uvuguvugu kikombe kimoja, chumvi kiasi, sukari kijiko kimoja, mafuta kupikia vijiko 2 pamoja na maziwa ya unga kijiko kimoja cha chakula, lakini si lazima kama huna ama hupendi kutumia, pamoja na hamira kijiko kimoja ama kipakti kimoja. Kwenye bakuli la unga changanya pamoja na maziwa ya unga kama utatumia, kama nilivyosema si lazima. Kwenye bakuli jengine pembeni weka maziwa ya uvuguvugu, chumvi, sukari, hamira na pamoja na mafuta kijiko kimoja. Yalobaki tutatumia wakati wa kukanda. Koroga vizuri na uweke mchanganyiko wako kwa muda wa dakika 1 ama 2. Hakikisha hamira imeyayuka na vitu vingine, na uchanganye na unga wako uliochanganya na maziwa ya unga kama utatumia. Tumia mwiko ama kijiko ama mkono kuchanganya. Maziwa hayatotosha kukanda unga wetu, kwa hiyo tutaongeza maji ya uvuguvugu kidogo kidogo, na nitatumia mkono kuchanganya pamoja na kukanda unga. Unaweza kutumia mashine ukipenda, au kama utapenda kutumia mkono unaweza kukanda kwa kutumia mkono pia. Weka mafuta ambayo tulibakisha kidogo sehemu yako ya kufanyia kazi, na unga wako usiwe mkavu sana. Kama mnavyoona unga wangu unanyata, lakini hauna neno kwa sababu tutaukanda mpaka utakuwa sawa, na unga unaporowesha kidogo inakuwa unaleta urahisi kwenye kukanda, hususan unapokanda kwa mkono. Ukande unga wako kwa muda wa dakika 6 mpaka 8. Kama mnavyoona unga umeshakuwa mlaini, na ufanye duara kama hivi mnavyoona. Pakaza mafuta chombo chako ama bakuli lako la nafasi, na uweke unga wako ufunike kwa muda wa saa 1 ama mpaka ufure ama umuke mara mbili yake. Weka sehemu ya joto na ya giza kwa matokeo ya haraka zaidi. Baada ya hapo unga wetu kama mnavyoona umeshaumuka mara mbili yake, tayari kwa process nyingine. Weka sehemu yako ya kufanyia kazi, na kama utaona unaganda unaweza kupakaza mafuta kidogo kama hivi na si unga. Tumia mkono ama kifimbo kuchawanya ama kusukuma unga kama hivi mnavyoona, si lazima uwe perfect. Na tutatumia kibati cha shepu ya mstatili ambacho nitaweka vipimo vyake hapo kwenye video, utaangalia. Na unaweza kutumia kibati chochote, si lazima hicho. Na utasukuma ama tutasukuma unga wetu kulingana na ukubwa wa pani yetu, hautozidi. Unaweza kupima kama hivyo, na ukiona umezidi unaweza kukunja kama hivi mpaka upate ama uone imekuwa size na tini yako ama pani yako kama hivyo mnavyoona. Baada hapo ukiona ni sawa na unaweza kuingia, funga kama hivyo na tayari kwa kuweka kwenye kibati chetu. Kipakaze mafuta vizuri kama mnavyoona na uweke kwenye kibati chako tayari kwa kuumua. Na kama utataka mkate wako uwe flat sehemu zote nne, basi utaweza kufunika ama utafunika kama kibati chako kina mfuniko kama hivi, lakini si lazima kama hutaki ama hupendi. Wacha umuke tena mara mbili yake. Kama mnavyoona umeumuka, lakini haujafika juu kwa sababu tutahitaji nafasi. Tutakapouchoma utavimba ama utaumuka tena. Baada ya hapo uchome kwa moto 180 oven. Kama unatumia makaa unaweza kuingiza hicho kibati kwenye sufuria na ukachomea makaa kama kawaida. Kama mnavyoona nimefunika mkate umevimba Baada ya kufika kwenye mfuniko umestop na mkate wangu upo flat. Hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nataka, lakini kama hutofunika hiyo sehemu ya juu basi itafura na hauna neno, ni mzuri tu. Tumia kisu chenye meno ama kisu cha kukatia mkate. Nimetumia kidogo, lakini unapotumia kikubwa inakuwa ni rahisi zaidi kwenye kukata. Uache mkate wako upoe kabisa ndio ukate, na mkate wetu umemaliza. Ni mlaini sana, unaweza kula kama ulivyo kwa siagi ama jam. Unaweza kutengenezea sandwich ama kufanya pizza bread vile ambavyo mwenyewe unapenda. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama umependa, please usisahau kugusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Like hii video, comment chini na ushare na marafiki zako. Asante sana.